Je, kuna mapenzi ya kweli katika dunia hii? Iwapo una mashaka, basi huenda simulizi hii ya mwanasoka wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa, Jean-Pierre Adams na mkewe inaweza kukupa mtazamo tofauti. Kwa miaka 38 sasa, Jean-Pierre ni mgonjwa asiye na fahamu kabisa, yani yupo kwenye koma. Ndiyo, umesikia sahihi kabisa. Jean-Pierre Adams yupo kitandani hajitambui tangia mwaka 1982. Wengi wenu mlikuwa hata mjazaliwa bado. Nini kilitokea? Miaka 38 iliyopita, Jean-Pierre akiwa na miaka 34 alienda katika hospitali ya Lyon nchini Ufaransa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa goti lililokuwa likimsumbua. Hata hivyo, hadi muda anaondoka katika hospitali hiyo, kamwe hakuwahi kuongea wala kutembea. Mke wake Bernadette, talitamka Kiswahili Benadeta, amekuwa akimhudumia tangu hapo bila kukosa hata siku moja kwa kipindi cha miongo mitatu sasa. Hakuna anayesahau kumpa Jean-Pierre zawadi, iwe kwenye siku yake ya kuzaliwa, Krismasi au Father's Day, Benadeta aliiambia CNN. Jean-Pierre alitimiza miaka 73 Machi 10 mwaka huu. Anaweza kupumua mwenyewe bila msaada wa mashine na ana chumba chake mwenyewe ambacho hukaa humo muda wote katika kitanda maalumu cha kama hospitalini. Tunanunua zawadi kama vile t-shirt au jumper sababu huwa anamvalisha akiwa kwenye kitanda chake. Hubadilisha nguo kila siku. Mke wake anaeleza akiwa nyumbani kwake karibu na mji wa Nimes kusini mwa Ufaransa, ambako Benadeta anamhudumia mumewe Jean-Pierre. Nitanunua vitu ili awe na chumba kizuri, mashuka mazuri au manukato. Alikuwa akijipulizia Paco Rabanne, lakini sasa haipo tena, kwa hiyo namnunulia Sauvage by Dior. Upasuaji mbaya uliharibu maisha ya Jean-Pierre aliyechipuka toka kwenye maisha ya kawaida kabisa nchini Senegal. Akiwa mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa miaka 1970, Jean-Pierre hawezi tena kufanya lolote, lakini anaweza kumeng'enya chakula pamoja na kufumba na kufumbua macho yake. Benadeta humhudumia mume wake kwa upendo usioelezeka, kumsafisha, kumlisha na kumwogesha, kumgeuza kitandani ili kuepuka asipate vidonda, na mara nyingi hujinyima kupata usingizi ili mumewe alale. Ni kipimo cha ukaribu wao ambao katika matukio machache, iwapo Benadeta akikosekana usiku mmoja nyumbani kwake, waangalizi wa Jean-Pierre hugundua kuwa mudi yake hubadilika. Huhisi kuwa si mimi ninayemlisha au kumhudumia, anasema mkewe wa miaka zaidi ya 50. Ni manesi ndiyo huniambia, wakisema huwa hayuko kama kawaida. Nadhani huhisi vitu, huenda hutambua sauti yangu pia. Jean-Pierre na Benadeta walikutana miaka ya 1950. Hicho kilikuwa ni kipindi bibi yake Jean-Pierre ameenda Ulaya kwa masuala ya kidini na kumwandikisha mjukuu wake aliyekuwa na miaka 10 kwenye shule ya huko Ufaransa. Baadaye aliasiliwa, yani kuwa adopted, na wanandoa wa Ufaransa, na hivyo akajikuta amezoea tamaduni za nchi hiyo. Ilikuwa ni hadi mwishoni mwa miaka ya 60, Jean-Pierre aliyekuwa mcheza soka chipukizi ndipo alipokutana na Benadeta kwenye dansi. Uhusiano wao haukuwa wa kawaida kutokana na tofauti ya rangi zao. Siwezi kuficha ukweli kuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa familia yangu mwanzoni, Benadeta anakumbushia kueleza changamoto alizokutana nazo kama wapenzi wenye rangi mchanganyiko. Kipindi hicho mwanaume mweusi na mzungu kuwa pamoja hakikuwa kitu kilichofurahiwa. Lakini tulianza kuishi pamoja na kisha kuamua kuoana. Niliwaandikia barua wazazi wangu kuwajulisha habari siku ya harusi na kuwaalika, na mama yangu akatualika kwa ajili ya chakula cha usiku. Baada ya hapo kila kitu kilikuwa sawa na alionekana kwenye mwanga bora zaidi yangu. Jean-Pierre, Jean-Pierre, walimzungumzia Jean-Pierre peke yake.
Awali wanandoa hao waliishi kusini mwa Paris, huko Fontainebleau, ambako Jean-Pierre alikuwa akiisaidia timu ya huko kushinda michuano iliyokuwa ikiendelea. Lakini muda mfupi baada ya ndoa yao mwaka 1969 walihamia Nimes wakati Jean-Pierre akiwa amesainiwa na timu ya huko. Ndani ya miaka miwili, si tu klabu ya Nimes ilimaliza wa pili kwenye ligi, lakini pia Jean-Pierre alikuwa anaichezea timu ya taifa ya Ufaransa na kuwa mchezaji wa kwanza mweusi kufanya hivyo. Alikuwa na nguvu sana kimwili na alijituma. Henri Michel aliyecheza naye kwenye mechi yake ya kwanza ya kimataifa akiwa na Ufaransa mwaka 1972 aliiambia CNN. Alikuwa shupavu, mzalendo na ilikuwa ni vizuri sana kucheza naye, aliongeza Michel aliyeinoa Ufaransa kwenye kombe la dunia mwaka 1986. Alianza kama mshambuliaji na kisha akawa anacheza nyuma. Akiwa hapo, Jean-Pierre akaanzisha timu ya ulinzi iliyojulikana kama Black Guard pamoja na mchezaji mwenzake Marius Trésor, mchezaji ambaye Pele alimtaja mwaka 2004 miongoni mwa wachezaji wake 125 bora walio hai. Bila shaka pamoja na wachezaji wengine weusi wa kimataifa kama Larbi Ben Barek na Lucien Konso, Black Guard ilisaidia kutengeneza njia kwa mafanikio ya Ufaransa kwenye kombe la dunia mwaka 1998. Timu hiyo ilikuwa na wachezaji muhimu kama Patrick Vieira aliyezaliwa Senegal, Marcel Desailly aliyezaliwa Ghana pamoja na Lilian Thuram aliyezaliwa Guadeloupe. Jumla, Jean-Pierre alishinda vikombe 22 na pia alichezea PSG na Nice. Akiwa shabiki mkubwa wa muziki hasa wa Brazil na upenzi wake wa sigaa na kupenda kutinga viwalo, Jean-Pierre alifurahia maisha ya miaka ya 70 na mke wake Bernadetta. Alikuwa akitabasamu muda wote. Alipenda maisha mazuri na alipendwa na kila mmoja pia, anasema mkewe. Alipoanza kuchuja, Jean-Pierre aliamua anataka kuwafundisha vijana na Machi 1982 alienda Dijon kwa siku 3 kusoma na kujinoa. Huko aliumia sehemu ya ugoko kwenye mguu wake. Jean-Pierre alisafiri hadi kwenye hospitali ya Eduardo Herriot ya Lyon kwa ajili ya kufanyiwa x-ray. Kutoka hapo alikuwa aje hapa, Bernadetta anakumbuka. Lakini alikuwa anatembea katika korido la hospitali hiyo ambako hakuna aliyekuwa anamfahamu pindi daktari mmoja anayefuatilia mpira wa mguu alipokatiza. Daktari huyo alisimama na kumwambia amuone, na baada ya mazungumzo akampangia Jumatano ya Machi 17 mwaka 1982 ili amfanyie upasuaji. Pindi tarehe hiyo ilipofika, kulikuwa na tatizo. Wafanyakazi wa hospitali hiyo walikuwa kwenye mgomo. Kesi ya Jean-Pierre haikuwa ya dharura na angeweza kuvumilia kidogo, lakini hata hivyo upasuaji ulifanyika. Daktari wa kike anayehusika na sindano za usingizi alikuwa akiwahudumia wagonjwa 8 mmoja baada ya mwingine, anasema Bernadetta. Jean-Pierre alisimamiwa na mwanafunzi aliyekuwa anarudia mwaka ambaye alikuja kukiri mahakamani kwa kusema, sikuwa kwenye kazi niliyopewa. Kutokana na kwamba haukuwa upasuaji muhimu, kwamba hospitali ilikuwa kwenye mgomo, walikuwa wamekosa madaktari na huyu mwanamke alikuwa akihudumia wagonjwa 8 kwenye vyumba viwili tofauti. Mtu angeniita kuniambia kuwa angechelewesha upasuaji. Hawakufanya hivyo, na kati ya mwanamke huyo na mwanafunzi makosa kadhaa yalifanyika. Jean-Pierre aliwekewa vifaa vya kupumulia vibaya, ambapo tube moja iliziba njia ya hewa katika mapafu yake na haikuweza kuyapa hewa, na hivyo akakosa hewa na kupata mshtuko wa moyo. Nilimkuta amelala kitandani, tubes kila mahali, anakumbuka baada ya kufika hospitali. Sikuondoka hospitali kwa siku 5. Nilidhani angekuja kuamka na nilihitaji kuwepo pale. Baada ya kukaa miezi 15 hospitali, mamlaka za mji huo zikamshauri Bernadetta kuwa sehemu bora kwa mume wake kuwepo ni karibu na nyumbani katika sehemu ya kuangalia wazee. Sidhani kama walifahamu jinsi ya kumhudumia, kwa hiyo nikajiambia mwenyewe atakuja nyumbani na nimemhudumia tangia hapo, anasema Bernadetta.
Kila siku Bernadetta huamka kabla ya saa 1 asubuhi na kunywa chai akijiandaa kumhudumia mumewe. Humbadilisha nguo, humnyoa na kuandaa chakula kwa saa kama moja hivi. Humsaidia Jean-Pierre kwenda chooni na akimsaidia kinesiologist kuhakikisha mapafu yake ni masafi na misuli yake ikifanyiwa mazoezi kuepuka kupaliwa. Kama ana bahati, siku yake humalizika saa 2 usiku pindi Jean-Pierre anapolala. Wakati mwingine usiku unapokuwa mbaya na kuwa macho usiku mzima, anasema. Majukumu hayo yanamfanya awe na muda mchache wa kujiingizia kipato, lakini hata hivyo hupokea posho baada ya mahakama kuamua hivyo kwenye kesi aliyofungulia hospitali hiyo iliyodumu kwa zaidi ya miaka 10. Mchakato huo uliisha baada ya karibu miaka 12. Nadhani umeundwa kuwakatisha tamaa watu, anasema Bernadetta. Nisingekuwa na support toka kwa mpira wa mguu, ningeishiwa kabisa. Ligi ya Ufaransa, shirikisho la mpira wa mguu nchini humo na klabu maalum ya wachezaji wa zamani wa kimataifa wa Ufaransa, wote waliungana kumsaidia fedha za wanasheria. Ingawa ajali hiyo ilitokea mwaka 1982, ni hadi mwaka 1989 ndipo wafanyakazi wa hospitali hiyo walipopatikana na hatia ya kujeruhi bila kukusudia, na ikapita tena miaka 5 mingine hadi pale uamuzi wa kiasi cha kulipwa ulipochukuliwa. Hata hivyo, Bernadetta amesema hospitali hiyo haijawahi kuiomba radhi familia yake. Ubongo wa Jean-Pierre ulikosa hewa ya oxygen kwa kiasi kikubwa, hivyo uliharibika vibaya na kufanya uwezekano wa kupona uwe mdogo sana. Ameendelea kulinda hadhi na heshima ya mumewe hadi leo. Alimweleza mwandishi wa makala hii kuwa hatoruhusiwa kupiga picha yoyote ya Jean-Pierre, na alipouliza kama anaweza kupiga picha mlango wa kuingia kwenye chumba cha mumewe, Bernadetta aliusukuma mlango na kuufunga. Hata hivyo, anasema alikuwa na furaha kumtambulisha kwa Jean-Pierre ambaye anasema bado anaonekana kama kijana licha ya kuwa na mvi chache tu. Aliambiwa alikuwa amelala, japo anasema macho yake yalikuwa wazi. Fikiria iwapo ni kifa kabla yake, nini kitamtokea? Anahoji mke wake. Atakufa bila kuangaliwa. Ananihitaji mimi ili aweze kula, kupata mahitaji yake muhimu. Kama mimi nisipofanya, nani atafanya? Mwandishi alipomuuliza kuhusu watoto wake wawili wa kiume, Laurent na Frederick, waliokuwa na miaka 11 na mwingine 4 wakati wa ajali ya baba yao, kama wanaweza kusaidia, Bernadetta anasema hapendi kuwapa mzigo huo. Na kuhusu wazo la kumsaidia mumewe afe ili apumzike, anasema, unataka nifanyeje? Nimnyime chakula? Nimwache afe polepole? Hapana, hapana, alijibu. Mwaka 1982 wakati Bernadetta anaenda Lyon, hilo lilikuwa swali lililomzonga pia, akihofia angeombwa akubali kuzima mashine za kumsaidia Jean-Pierre aishi kipindi anazitumia. Najaribu kutofikiria kuhusu ajali hiyo kila siku, lakini sina namna, anasema Bernadetta ambaye kwa sasa ni bibi wa wajukuu watatu. Kila siku namwangalia, ipo bado kichwani mwangu. Madaktari waliohusika kwenye upasuaji huo walipewa adhabu ndogo tu ya kulipa faini ya euro 750 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 1.8 za Kitanzania. Miongo mitatu ikiwa imepita, familia ya Jean-Pierre bado haijamkatia tamaa.